Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, nikukaribishe tena katika somo langu adhimu. Tunaanza katika somo lingine jipya ambalo litakuwepo Nadua Online TV. Somo hili litakuja kama kwa jina, anwani yake inaitwa Mahakama ya Ndoa. Lakini ndani ya Mahakama ya Ndoa tutajifunza mambo mengi sana. Sasa tupo katika ufundi wa kitandani. Somo letu linaanza hivi: ufundi wa kitandani, sehemu ya kwanza kabisa. Kwa nini tumeamua kuanza kufundishana haya mambo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza sana mambo mengi sana, tena hadi mwanawe ya Fatuma mke wa Ali ibn Abi Talib alikuwa anamfundisha mambo mengi sana sana. Hivyo na mimi nikaona hakuna budi tuweze kufundishana, kuelimishana pamoja na kukumbushana mambo mawili matatu ili tuweze kuzijenga ndoa zetu. Ndoa ni kitu muhimu sana, mpenzi mtazamaji wa Nadua TV. Mwenyezi Mungu amesifu miongoni mwa dalili aya alizokuwa nazo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu aweze tu kumtambua Mwenyezi Mungu kuwa yeye yupo, aweze mtegemea kwa usiku na mchana, kule tu kumuumbia mwanamke kutokana na nafsi yake, yani vile namna ambavyo wewe mtu wako ama mwenza wako unavyomwona ni mzuri, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyokuumbia wewe. Lakini ndani yake Mwenyezi Mungu akajalia kutakuwa na mawadda na mahaba, yani kuna mapenzi mazito makubwa sana ya kuweza kuhurumiana, kusaidiana, kunyenyekeana, kustaharishana pamoja na kutoana kiwi mbali mbali. Lakini hata kama umechoka, umevurugwa, una masuala tofauti tofauti ya kijamii, kiuchumi, kinchi na mambo mengine, waweza kustareheka. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu akasema mupate kutulia. Kama ulikuwa na tabia mbaya nini, shida ulizokuwa nazo, ulikuwa unahangaika, unagombana na watu, lakini sasa hivi ukishapata ndoa, basi wewe uweze kutulia. Lakini mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema haya yote yatawafaa wale wenye akili timamu, wakatafakari na wakajiuliza na wakapima kwamba wapi walipokuwepo kabla ya ndoa, lini sasa wako wapi baada ya ndoa, na wapi wanapoelekea jinsi, na wapi wanapoelekea kama watatoka kwenye ndoa ama la, na katika hii ndoa waliokuwepo nao wao nini wanachokifanya, ili mradi tu waweze kujijenga katika dini, kijamii na pamoja kisayansi na mambo mengine. Kwa hiyo unapozungumza masuala ya ndoa, jua unazungumza kitu adhimu sana. Na ndani yake ndoa kuna masuala mengi mengi mengi. Kwa hiyo mimi kama mwalimu wako mpendwa, nikaona sasa kuna tija hawa ndugu zangu, tuweze kufundishana masuala ya ndoa. Hapa tutaanza na masuala muhimu sana kuhusiana na kitanda chetu. Tunawezaje kukiandaa, tunawezaje kukitumia, lakini vile vile tunawezaje kupata faida kupitia wao au kupitia hapo. Ndani ya kitanda ambacho kinazungumzwa hapa ni tendo la ndoa. Kama ilivyokuja katika sharti, hakuna ndoa isipokuwa kwa yule ambaye atakayeweza kujamiana. Na kama ilivyokuja katika amri, Mwenyezi Mungu alimtume alivyosema, alivyowaita mashababi, akasema yule ambaye atakayeweza kwenu nyinyi na aoe. Kuna falsafa nyingi sana kuitafsiri hii hadithi, lakini sasa sisi tutaanza na ufundi wa kitandani, kwamba somo langu mimi litazungumza hapo, na leo hii nitazungumza na wanawake sana. Kwa nini nazungumza na wanawake sana? Wanawake wao wanafikiriaga kwamba katika maandalizi ya tendo la ndoa wao kama wahusiki, 80% wako hivyo. Asilimia chache sana ambao huwa wanaweza kushughulika, wanawaza kwamba mwenzangu nimshike wapi, nimwambie nini, macho yangu ni afanyaje, amechoka vipi, nimjue huyu mume wangu anahitaji nini sasa hivi, sasa hivi anahitaji nimwambie nini, kwamba hayo ndiyo matatizo ya watu wengi. Lakini unamkuta mwanamke mwingine, unamkuta labda alikuwa na mapenzi mazuri Safi, baada tu ya kupata ujauzito labda akazaa, basi kashabadilika, amekuwa mkali. Mwanaume anamuita tu, anamuita jina lingine. Mfano labda alikuwa anamuita mume wangu siku zote, huenda tu akaanza kumuita Sefu, kumuita nani, Dudu, Jinga, majina mengi mengi ambayo yeye anaweza akaanza kuyaita katika akili, katika Uislamu ama katika jamii yote anayotengeneza pale sio mazuri. Sasa nini, kitu gani, sehemu gani na nini ukikifanya ndani ya chumba chako mume wako atazidi kukupenda, atakujali na atakukumbuka. Hilo ndio somo letu haswa haswa, ndio tutaenda nalo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na hii ni NADUA Online TV na mimi ni Mwalimu Nibuka. Swali, ushauri utanitafuta kwa namba ambazo unaziona katika TV yako na pita pita, ama kwa wale ambao watapata bahati kusikiliza voice tupu ni 0655955594. Mwanaume yeyote utapomshika sehemu hizi nne, hata hisia hata kama zilikuwa ziko Afrika Mashariki, mwenyewe yuko Saudi Arabia, huyo lazima atashtuka na zitakuja. Kwa mwanamke, mnapofika kitandani, jukumu lako kumpokea mwanaume, kumpongeza kwa kazi alizofanya kutwa mzima, lakini kumpa pole kwa majukumu aliyopitia kutwa mzima, lakini vile vile na kumkaribisha kwenye kitanda. Sasa aingie ulimwengu mwingine, alichoka, aligombana na mtu, alifanya na vitu vile na hivi, sasa aweze kutoka huko aje katika staili ya tendo la ndoa. Ndoa ni tendo la ndoa. Ukiona mwanaume wako arudi ndani, unahangaika kila siku akuelewi, basi ujue kikubwa unafeli kwenye tendo la ndoa. Ukitoa, kuna watu wengine majibu yao sio mazuri sana, matukio yao wanawafanya sio mazuri sana, lakini kama bado kwenye tendo la ndoa uko chini, hauna maajabu, hauna stimulus, hauna attraction, hauna mvuto, hauhitaji kuandaa, yani wewe ni uko mtu tu kama chombo chako, kama gari au kama baiskeli ama ni funguo au kufuri, ichomekwe tu funguo ili ndio ifunguke iendelee. Hapo hamutafanya tendo la ndoa, isipokuwa utakuwa unafanywa mapenzi, kwa sababu yeye atafanya kama jukumu alilotaka tu kulifanya. Kwa wewe hauna ile stimulus kwamba vipi nimshike mwenzangu, vipi niongelee mwenzangu, kwa sababu unaambiwa hata kama mwanamke yule ambaye atakaa atamwangalia mume wake usoni kitandani na akashusha macho, akaregeza, akabadilisha hata sauti, akabadilisha hata jina kutoka katika Baba Sefu kwa mwita hata mume wangu, nashukuru, pole na kazi, sijui na nini, lakini sasa ni wakati wangu, naomba unisikilize, nilikuwa nakusubiria kwa hamu mpenzi wangu. Tafuta majina mengine, hani, love, la azizi, sijui mpenzi, mahabubazi, sijui mambo mengine ambayo mtu ukamzungumzia kwenye akili lazima kwanza kule atoke. Lakini leo unazungumza hapa mtu anafundishwa bado anaona oh, bani hata kama nikimfanyia yeye atanilipa nini? Kakutoa kwenu, kakutoa kwenu kwa baba yako na mama yako. Ilitakiwa wewe uoge maji ulale. Sasa una uwezo wa kuongea, ukashikwa, ukasikilizwa na mambo mengine yote. Tutakuja kuelezea siku moja Mtume ilikuwaje baada ya kumuona mkwe wake. Sasa sehemu zile nne ambazo nimezungumza, sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni sehemu muhimu kabisa mwanaume yoyote katika chuchu zake. Chuchu ukazishika vizuri kidogo kidogo, kama unazisagasaga, kama unazikunakuna, kama unazivutavuta kidogo, unazibinyabinya kwa vidole vyako vizuri, hakuna mwanaume anaweza kazuia hisia zake. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini umechezea chuchu, umechezea chuchu kama dakika moja ama sekunde 40, 30, njoo katika dhakari yake ama ume wake, ushike vizuri katika sehemu ambazo iliyoendwa suna, ifanye kama unaizungusha mkono wako vizuri. Unakuja kidogo unaishika yote ile ambayo tunasema unashika ice cream mzima, unarudisha kama katika unataka kufika huko katika sehemu zinazotoka mbegu, unakuja katika kichwa chenyewe unachezea hapo kama dakika 2-3. Wakati unaendelea huko, jitahidi mkono mmoja ufike kwenye sehemu za kwapa zake, mshike vizuri kwenye kwapa. Ukishamshika hiyo ni sehemu ya ngapi? Ni sehemu ya tatu. Basi sasa sehemu ya nne, wewe mwanamke unatakiwa umwite, yani umchukue umsogeze karibu. Kwa sasa hapo sasa utaangalia, kuna mwingine unaweza ukamshika masikio, kuna mwingine tu ulimi, au mwingine hata kama ukamgusisha labda kifua chako, kiuno chako na kitu kingine ambacho unakiona hichi sasa kita draw attention, hicho ndio unachotakiwa sasa ukifanya. Kwa hiyo kumbuka vitu vya kuvifanya ni nini? Cha kwanza tumezungumza hapo katika hizo ni chuchu, tukaja tukazungumza zakari yenyewe, lakini ya tatu tukazungumza sehemu za kwapa zake. Lakini kitu cha nne kama ni ulimi, kwa unapopiga mume wako sijui nani busu si romance mnaita na vitu vingine. Kwa hiyo inasaidia sana kumtoa mtu katika nafasi moja kumuingiza katika nafasi nyingine. Kwa hiyo ukicheza na hizi sehemu, ukaja sasa katika tendo lenyewe ukajitahidi kumfuata kwamba yeye anaenda anatenda mchaka mchaka na wewe unaenda mchaka mchaka, ameenda polepole na wewe unaenda polepole. Lakini vile vile utakuja katika somo la pili utakuja kufundisha sasa jinsi gani ambao unaweza ukaanza kukutana naye, mkaanza kuingiliana na mwanamke, nini cha kufanya kabla wakati mnaingiliana na vitu vingine. Sababu wapo wanawake unakuta anajitahidi, anakatika, anajivunja, anajishika, lakini bado anaenda nje na mchezo. Yaani wanasemaga anaenda nje na point. Kwa hiyo unakuta anasumbua, hujui yupo nje, hujui yupo ndani, hujui sasa hivi anaingia, sasa hivi anatoka. Yaani unakuta tu ni fujo. Kumbe mchezo wenyewe hauhitaji hasira. Kumbe mchezo wenyewe hauhitaji sifa. Mchezo wenyewe hauhitaji mbio. Mchezo wenyewe hauhitaji kukuru. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hapa sasa hivi mwenzangu anaenda mdogo mdogo na mimi niende mdogo mdogo. Na unatakiwa ujue kwamba yeye anakaribia kutoka, mimi natakiwa nakaribia kuingia. Yeye anakaribia kuingia, mimi nataka nakaribia kwenda kulia. Mimi nakaribia kwenda kushoto, yeye anakaribia kwenda kulia. Kwa hiyo ukacheza katika mfumo huu, kila mtu anaweza akakuelewa. Na hata kama alikuwa na matatizo ya nguvu za kiume na vitu vingine, unakuta chapu kasimama anaendelea na story, chapu kasimama anaendelea na story. So umefika ndani unaanza kumwangalia, haya simama tuendelee. Sasa simameni askari. Kumbe wewe ndo muandalizi wa hayo mambo. Na sisi wanaume tutakuja kujifundisha mwanamke tunamshika sehemu gani na tunafanyaje, matukio yanaanzaje, tutawezaje kucontrol mani yetu ili asiwe kutoka kwa haraka na vitu vingine. Kwa hiyo hili ni somo la ndoa, somo la wanandoa, somo la tendo la ndoa. Kwa hiyo linafundisha zaidi mwanamke ajitambue kwamba yeye ni nani na anatakiwa afanye nini, na mwanaume yeye ni nani anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo ukizungumza unasema bwana mimi siwezi kumfanyia vitu vyote hivi, ataona labda mimi mjinga sio nini. Ni kweli. Mtume nani Bi Aisha siku moja aliwaita wanawake akasema, enyi wanawake, lau kama Mwenyezi Mungu angejalia mja amwabudie mja mwenzie, basi mwanamke angetakiwa amwabudie mume wake. Kwa hiyo unatakiwa ujue mume wako ni mtu mkubwa sana katika familia. Lakini vile vile siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia katika mimbari akawa anatoa, yupo msikitini alikuwa anatoa tu mawaidha. Waliingia Umari, akaingia maswahaba wengine wengine. Swahaba wa mwisho kabisa alikuwa Ali ibn Abi Talib, huyu alikuwa ni mkwe wake aliyemuoa Fatuma. Kwa hiyo baada ya kuingia tu yule mtume alikuwa siku amekaa chini, alisimama. Watu wakakaa wakamsikiza mtume, akabidi wamuulize, mbona wewe mtume leo umesimama baada ya kuingia Ali? Akasema huyu ni mkwe wangu, ameweza kumhifadhi mwanangu na maasi, ameweza kumhifadhi mwanangu na majanga mbalimbali, lakini amemfanya aweze kutulia, aweze kumjua Mwenyezi Mungu, lakini ndiyo aliweza kumpa nusu ya dini. Hizi nyingine ni chache sana ili aweze tu kuongeza katika dini yake. Kwa hiyo ukisema masuala ya ndoa, ukizungumza jambo la ndoa, unazungumza jambo kubwa sana sana sana. Mimi niwatakieni masomo mema, niwatakieni masikilizo mema, lakini vile vile na tunajifunza basi tuweze kutumia kazi. Hii ni Ufundi wa Kitandani na utakuwa na mimi katika sehemu ya pili na sehemu zingine. Mimi ni Mwalimu Libuka, inshallah taala. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na hii video ili tuweze kupata watu wengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.